Give them opportunity. Laban, karibu.
Asante sana Lima. Bila kubananga muda na kuwanyima wale hadhira pia fursa ya kuuliza maswali, nitaanza na swali ambalo Giverson alikuwa amelitaja kwamba wale chifu ambao walikuwa wamekamatwa, wametekwa nyara kisha kurejea. Je, ipo hofu? Ni kweli nataka kuzingatia kwamba kwa heshima na shukrani kwa sababu wako hai. Je, ipo hofu kwamba waliowakamata na kuwateka nyara kwa zaidi karibu miezi miwili na zaidi, ipo hofu kwamba waliminya vidokezo vya operesheni za maafisa hapa kukabiliana na wanamgambo wa ugaidi, na ndiyo sababu pengine unabana, si mengine utaeleza sana kwa sababu pengine ya hatari ya hayo mawasiliano, na itakuwa na athari gani kwa tuzo ambayo utatoa hivi karibuni kwao, na wakipewa tuzo hiyo itakuwa na maana gani kwa chifu wa eneo hili na wananchi kwa ujumla, pengine kushirikiana na serikali kuimarisha usalama? Ya pili ni katika utathmini wa miaka mitatu wa utawala wa Rais William Ruto, imebainika kwamba mashambulizi ya wanamgambo wa ugaidi yameshuka, lakini kinachoonekana kikiwa juu ni kwamba athari imekuwa kubwa sana. Ukiangalia katika maafa, idadi ya maafa imepanda na uharibifu wa miundo misingi kama ya mawasiliano, pengine kutibua operesheni ya serikali kukabiliana na hatari hizo. Na wakati waziri, samahani, wakati unaangalia serikali inapoangalia vidokezo hivyo na kuweza kuimarisha usalama na kuingia uwanjani na kutibua, kwa sababu najua wakati mwingine huwezi kutuambia kweli umetibua mashambulizi fulani fulani, kama ulivyosema awali, nimekufuatilia kwa muda kidogo. Je, ina maana kwamba wakati serikali imeimarisha juhudi zake za kukabiliana na ugaidi, pia hawa wanamgambo pia wanaimarisha mashambulizi yao, na kwamba serikali ipo nyuma yao kila wakati, serikali iko nyuma yao, wanaenda wapi na vitu kama hivyo, na wakati wanamteka nyara pengine afisa ambaye ndio uwepo wa serikali mashinani, inakuwa ni hofu kubwa kidogo kama wamerudi, je, mawasiliano bado yapo? Na swali langu la jingine, naomba mnipe muda tu kidogo niulize hili swali. Umezungumza si mara moja kwamba mashirika mbalimbali ya serikali, viongozi wanashirikiana ili kuimarisha usalama. Manake wanavyosema Waswahili, kijinga na kijinga ndipo moto uwakapo. Na nitagusia swala la Mandera na BP1 kama alivyosema gavana wa Mandera Aden kwamba hapo awali alisema kwamba wapo maafisa wa kijeshi kutoka Jubaland wameingia, na aliposema hilo kauli ambayo ilifuata kwako ni kwamba haipo, hamna mambo kama hayo. Na kama ni mashirika ambayo yanashirikiana, je, kuna unyongofu katika ushirikiano huo? Kama gavana ambaye ni wa eneo hilo anasema hili, alafu serikali ya kitaifa inasema hili. Mafunzo ya chifu ni swala ambalo umelitaja waziri, ukasema machifu NPR wanakosa kuwa na ujuzi na taaluma mbalimbali. Je, inatuonesha kwamba kuna udhaifu pale na serikali imekosea wapi kukuwa na maafisa ambao hawajapata mafunzo? Na katika hali hiyo pengine ndio sababu kunakuwa na hatari mashinani. Swali la mwisho ni kuhusu mwanahabari wa Standard Collins Kweyu, alikuwa amekamatwa Ijumaa na kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Central kwamba anafuatilia habari kuhusu jaji ambaye anasemekana kwamba amechukua hongo, ni madai, lakini kwa sababu ya kesi fulani ya shamba kule Trans Nzoia upande wa Kitale. Ningependa kujua uchunguzi huo unakwenda wapi na nini serikali inafanya. Asante sana.
Asante sana Bwana Laban Shaban. Kwa maswali yako mengi ulikuwa unalenga tu kutafuta penye serikali imekosea. Saa yote unasema serikali imekosea wapi? Hakuna mahali serikali imekosea. Kwanza ni vizuri umesema vizuri kwamba tangu serikali hii kuje katika ofisi kumepungua ile attacks yenye inatokana na wakaidi kutoka huko Somalia.
Na singependa kusema kwa sababu sio serikali hii ama serikali iliyopita. Nadhani kwamba tangu 2017 hapo kukuja mbele hadi sasa kumekuwa na gradual process ya kupungua kwa hizo attacks. So kwa hivyo hata serikali iliyopita iling'ang'ana kujaribu kudhibiti shida yenye tulikuwa nayo. Sisi ambao tulitumika na Rais Uhuru katika serikali hiyo ya Jubilee, tungependa kusema kwamba wakati tulikuwa muhula ya kwanza ilikuwa ni shida sana, na ilibainika kwamba shida moja ilikuwa ni kwamba kila mmoja tulikuwa kama ile jengo la Babeli, kila idara ya serikali ilikuwa inafanya kazi kivyake. Ndio uliona 2016 17 hii multi agency approach ikawekwa msingi zaidi, na ile tumefanya na ikaendelea kuboreshwa. Ndio unaona by the time ilikuwa inafika 2022 kuna progress. Hata wakati Rais Uhuru alikuwa na retire, tulikuwa tumefanya progress kubwa katika idara ya security kwa sababu ya kufanya kazi pamoja. Ile serikali hii imefanya ni ile inaitwa modernization program. Hiyo modernization program imesaidia sana kuhakikisha kwamba afisa wetu ambao wanashughulika wamepewa uwezo ya kiteknolojia na uwezo ya kujilinda, ikiwa pamoja na ile magari na silaha ambayo inawawezesha kuwa mbele ya adui zaidi kwa ile kazi ambayo wanafanya, na unaona imeboresha hiyo kazi. Pia maafisa ambao wako wameendelea kuwa trained kwa njia tofauti tofauti, na wameweza pia kuelewana na kusaidiana na wananchi. Uhusiano mzuri zaidi ya wananchi inasaidia katika kutupatia ujumbe ya wale wagaidi ambao wanajaribu kuharibu usalama katika taifa letu. Kwa hivyo hatuwezi tukashinda peke yetu bila kuona kwamba wananchi wanahusika, na kama vile nilikuambia hapo awali, jamii zote mbili ni jamii moja kwa njia moja ama nyingine, na ikiwa utapata wananchi wa sehemu hii wasipotoa habari itafanya kazi ya askari ikuwe ni ngumu, lakini wamekuwa sana sana wakitoa habari, wakishirikiana na sisi viongozi na kila mmoja, na imefika kiwango kwamba hapo zamani hata kuongelelea jina Al-Shabaab wananchi wengi hawakuwa wanataka kusema hata jina hilo, lakini ukiona kwamba wananchi wamepata nguvu ya kusema hii shida ya Al-Shabaab iondolewe, viongozi wanaongea wazi, inamaanisha wako na imani na uwezo ya serikali kupambana na hao majangili, na wako na imani ya kwamba wakisema ni huyu bwana ndio anashirikiana na wao, watachukuliwa hatua ya kisheria. Hiyo imani ndio inafanya ushirikiano ikuwe bora zaidi na inasaidia kupambana na ili shida la insecurity ya mambo ya Al-Shabaab. Kitu kingine ambayo ningependa kusema ni kwamba umesema pengine uhusiano yetu ni kwa njia gani ambayo ama ni hatari gani inawezekana kuwepo kwamba wale machifu walitoa habari ambazo zinaweza kuharibu ama kuangamiza ama kutoa siri za kioperesheni. Ujue kwamba watu wachache sana wako na uwezo ya kuwa na hiyo siri ya kioperesheni. Na mambo ya operesheni sio mambo ya chief. Chief kazi yake ni kusaidia kwa kuorganize wananchi. Kazi ya chief hana uwezo ya border control, mambo ya hiyo hapana. Chief kazi yake ni tofauti. Na kwa hivyo hata mtu akichukua chief apeleke wapi, haina uhusiano yoyote na ile kazi our special teams yenye nafanya security na concern. Kwa hivyo hiyo ni kitu ya kwanza kwamba chifu hajafikia ama haikubaliki kisheria kwamba afikie kiwango gani ya mambo ya operesheni. Ni kama tu wafanyakazi hata katika wizara ya Interior. Hatuwezi tuenda kukaa chini na wale wanafanya mambo ya operesheni na kusema mnaenda wapi, mnaenda na nani, mnakaa wapi. Hapana, hiyo ni kazi ya IG na timu yake, na anajua, na ni siri ambayo inapewa tu watu wachache sana ambao wanaijua. Pia tuko na imani na chiefs wetu, tuko na imani na wao.
Jinsi ambavyo tumefanya kazi nao na vile wamejitolea katika taifa. Ukiona kwamba walitoka pale na wamerudi wakaendelea na kazi, ni kwa sababu tuko na imani na hawa na tuko na uwezo ya kujua ni jinsi gani ni uhusiano gani wamekuwa pamoja na majirani, hata kama ni magaidi, kama kuna chifu anayehusiana na mambo ya ugaidi, tungekuwa tumegundua kitambo sana na hatungewakubali waendelee katika ofisi. So tuko na imani na wao kwamba walijipata katika shida na hiyo shida iliwaweka katika hali mbaya. Nashukuru walirudi, hawakulipa mtu yoyote hongo, na haki ilifanyika kwamba walirudishwa kupitia ile uwezo ya wazee na local community kusimama also imara kusema kwamba hatuwezi kukubali machiefs wetu waondolewe, wachukuliwe na nyinyi mandugu zetu jirani mnajua ni nani amechukua, hata kama ni magaidi, lakini wanatoka sehemu zenu, toeni machiefs wetu warudi. Na ninafurahi kwamba kwa hali hiyo, bila kulipa chochote, bila mambo yote, machiefs wetu walirudi, na tuko na imani. Ile tunataka kufanya kwa machiefs ni kuwapatia support. Hiyo ilikuwa trauma. Nilifurahi sana kwamba hata yule chief ameretire alikuwa akiongea, anaongea kwa njia ya yani amepona, ako na nguvu na sasa anajishughulisha na mambo ya amani, kumaanisha kwamba upendo wa taifa lake, ni mzalendo, anataka kuendelesha uhusiano bora ya wananchi katika sehemu hii. Pia umesema kwamba mambo ya ile Mandera, Jubaland Forces, Somalia National Army, ile kutosikilizana kwa Somalia na vile ina affect nchi yetu. Unajua kwanza kwamba Shaban, kama tungekuwa na wakati jana, ingekuwa ni vizuri ama ni vizuri Wakenya waende wapige picha, wajiulize Somalia ni wapi na Kenya ni wapi kwa Mandera. Kwanza ni vizuri ujue kwamba town ya Bulahawa na ya Mandera, hata ukioverfly hapo juu ni the same houses. I mean, hii nyumba moja iko hapa na nyumba ingine hapo. Unajua, kwa sababu watu wanaongea theoretically, kwa akili yao theoretically, kwa kichwa watu wanafikiria watu walitoka mbali wakakuja Mandera, hawaelewi kwamba town zote mbili zimegawana tu directly. Unaweza ongelesha mtu mwenye ako pande, umsalimie, muongee, ni kama kwamba mko the same place. Hakuna wall imejengwa ati kuna mnara mkubwa sana yenye inagawa sisi. Kwa hivyo wakati kuna shida kwa upande wa jirani, na jirani ndio huyu tu ako kama penye huko na mimi niko hapa. Utafika border point one usimame hapa, Shaban usimame hapa, wewe useme uko Somalia, mimi niko Kenya. Iwapo mko na shida kati ya serikali ya huko na regional government na nini, hiyo impact ni direct kwa sababu ni border, ni hapa. I mean, unaiona hata waziwazi inaingia, kwa sababu unasema kwa nini watu wakikosana kwa hapa, ile impact ya hiyo kukosana inafikia hapa, na hata mtu akisukumwa hivi anaweza anguka kwa upande ya Kenya. So you need, yani hiyo inafaa kuingia kichwa ya watu kwanza, ndio waelewe why wale walikuwa na lalamika, viongozi walalamika, governor nani, ni kwa sababu ya hii proximity ya nchi. Na tuwezi kusema tokeni, mtoke Somalia, kwa sababu mtoke karibu na sisi, because hiyo ni nchi yao, hapo ndio wanaishi. Yeah? Challenge ni sasa, kama wewe ni serikali ya Kenya unajaribu kuengage, hayo sio nchi yako, lakini unajaribu kuambia mkipigana mwende mpiganie mbali kidogo, ndio kitu isiangukie Kenya. How do you engage in that situation? So it's a complex issue that is not like some of those people huko wako tu kwa villages zao wanafikiria ni hivyo tu, ni kwamba. So wakati unakisikia Wakenya wakisema kuna forces wamefika Kenya, si lazima wakuwe wamekanyaga Kenya. Wakiona tu ndio hii imekaribia kwa boda, hiyo wasiwasi inawatia, inapatia uoga wanafunzi wenye wako shule, inapatia uoga watu walikuwa kwa market, kwa sababu wanaona hii kupigana ya hii watu karibu na kwetu inaweza jifikisha ifike nyumbani, ndio inaleta wasiwasi. That is why technically hawajafika Kenya, but the impact imefika Kenya, ndio inapatia wananchi wasiwasi. Saa zingine pia wale ambao wameumia wanatorokea Kenya. Ukweli ya mambo ni kwamba watu kwa Somalia wakiumia, hata wengine wanakimbizwa hospitali Mandera.
Kwa sababu na huwezi sema haya wewe mwende mtibu ama ukufe kama usiingie hospitali. Hawa ni binadamu, hawa ni ndugu zetu, hawa tuko na uhusiano nzuri. So hizo challenges sio vitu ya kwenda kufanyia siasa kwa rallies, kwa sababu ni security technical challenges. Lakini kwa sure wa Kenya, shida ya Kenya sio Somalia National Army, shida ya Kenya sio Jubaland Forces. Hatupigani na Somalia National Army, hatupigani na Jubaland Forces. Somalia National Army hawana interest ya kuumiza Mkenya. Jubaland Forces hawana interest ya. Shida yetu ni moja, ni Al-Shabaab. Hiyo ndio lazima tuweke akili yetu kusema our energy is to deal with the security problem where it is, not to deal with, not to worry so much about, our worry about the other difference and conflict is long term because we want Somalia to become safe. But it is not an immediate threat to our republic. The immediate threat to this nation is Al-Shabaab. It's not Jubaland Forces. It's not Somalia National Army. That is their local conflict. The conflict we are facing is because of Al-Shabaab. And therefore, let's not divert attention. The attention that many people want to divert to us to go to solve the local challenges in the other side, we are not going to buy into that. And that's why when we tell people we are safe, we are safe. And we continue encouraging that Somalia becomes safe so that people can move further away. The last question you had asked was about training. Training is continuous, but some of our chiefs have not been trained for many years. So what we did in this government is that even our police officers, many police officers leave Kiganjo training and then they don't, many years before they get trained. Now, why is training missing in Kenya for public servants? It's because the budget. Every time we have pressure on our budget, the budget for training is removed. Now, thank God for Jukwaa la Usalama. Officers are speaking publicly about the problem. They're talking about series of problems of fuel. Yeah, they're struggling with their problems of, they're openly talking about problems of fuel. They're openly talking about training problems. They are talking openly. So because these issues are being raised in Jukwaa la Usalama, and because we did not go for Jukwaa la Usalama as a talk shop, we must solve these problems. And how do you solve it? We had to go back, negotiate with Treasury, negotiate with Parliament to get money for training. And that's why you see we are training all the chiefs. By the end of this year, they will have gone through mandatory basic training on their work. That's why the police have restored the training. In fact, the IG has renovated one of the training centers in Western just the other day. Regional training facilities are being renovated, police officers to have workshops. The other day, the IG invited me to go and close OCSS conference where they went for refresher courses, and most of the OCSs went there for a week. They came back and said, this is what we have been looking for. So we, as part of revitalizing our security sector, we want our officers to go through these trainings to get into latest technology, knowledge, and so forth. On the question of Collins, let me say that I listened to Collins myself being interviewed in one of the channels online or by one of the media houses online or wherever. And it was very clear he wasn't blaming government, he wasn't blaming police, he wasn't blaming anything. I think the complainant was related to a different dispute out there that somebody implicated him on the issue of a judge and another person was asking money, someone returned my money and so forth. So because this is complaint from public and that he was implicated, of course, he had to be arrested and record statement, and the process of investigation is going on, and I'm sure that when the time comes, he will be charged. I don't know if he was charged, but you know, that process is ongoing. Maybe take advantage of DCI is here. He should be able to tell you. But you know, the police service cannot get a complaint from public, and then they just go, they fail to investigate or to arrest or to charge. And I think working together with DPP, that should be the situation. Maybe in 1 minute, DCI again.
I think that is exactly the situation. Collins was arrested on the basis of a complaint filed against him in Migori.
I really will not want to dwell on who was the complainant because that does not guide our investigations.